Ni DC Mwijaku miongoni mwa watu ambao ni influencer na wamefika hapa katika msiba wa hayati Lowassa. Wewe ni wa kwanza, labda pengine hili kwako unalichukuliaje?
Kwanza nikwambie mimi nitamwenzi Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa mambo mawili. Kwanza uzalendo wa kweli, lakini la pili la uthubutu. Huyu ni mzalendo wa kweli toka tumepata uhuru mwaka 1961. Ndio kiongozi ambaye alikubali kung'atuka madarakani pasi na kujali maslahi yake, aliangalia maslahi ya nchi. Hakuna kiongozi yote anaweza akang'atuka madarakani sasa hivi. Wengi ni wapo kwa sababu ya maslahi yao na matumbo yao. Huyu ni kiongozi ambaye hakujali maslahi la tumbo lake, alikubali kung'atuka na akaingia akauachia nafasi ya waziri mkuu akawa mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Aliangalia maslahi ya wengi. Viongozi wengi hawawezi. Juzi unaona Mheshimiwa Juma Aweso anakutana na mtu amelipa milioni 600 haonyeshi kisima, lakini yule mtu hataki hata kung'atuka, mkurugenzi hataki kung'atuka, wabunge wanafanya kashfa kibao wanashindwa kung'atuka kwa sababu hawa sio wazalendo wa kweli. Huyu alikuwa mzalendo wa kweli. Ukimtoa baba wa taifa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, huyu ndio mzalendo anayefuata. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii tujifunze kupitia hili, na nimechefuka kuto wasanii kuto kuja hapa. Leo Lowassa angetangaza leo nagawa nyama au nafanya party, ungeona wasanii wamejaa hapa na suti zao. Lakini ametangulia mbele haki, wasanii siwaoni hapa. Na hawa wasanii ndio walikuwa wanakula hela zake wakati kaenda Chadema. Walikuwa wanakula hela pesa zake. Leo kwenye msiba wanajivuta, wanajifanya wako busy. Uko busy na kitu gani? Njooni tumuenzi, njooni tuifariji familia hapa. Kama mlivyokuwa mnakuja kwenye party zake, mnaenjoy kwenye party zake. Nimeona viongozi wa bodaboda wamekuja hapa, walichuma kupitia wao. Kwa hiyo wasanii waje hapa, walikula hela ya marehemu. Tuonyeshe uzalendo, tuishike familia, tuikumbatie, tuache unafiki. Huyu ni kiongozi amefanya makubwa. Huyu ndio mwanzilishi wa shule za kata. Leo watoto wetu vijijini wanaenda kwenye shule za kata ni kwa sababu ya mtu huyu hapa. Mungu aendelee kumrehemu, lakini naomba viongozi waliokuwa madarakani tuenzi mazuri aliyoyaacha ndugu yetu Lowassa. Tuenzi kwa vitendo. Sehemu umekosea, unatakiwa kung'atuka, ng'atuka. Kuwa mzalendo wa kweli. Mimi kitu nilichojifunza kwake ni kung'atuka, kuacha maslahi yako kwa sababu ya taifa. Alifanya kitu kikubwa sana. Mungu aendelee kumrehemu, Mungu aipe subira familia yake, Mungu awatie nguvu ndugu na jamaa na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
Mwijaku, watu wanalalamika sana kwamba msiba huu ni mzito, lakini pia miongoni mwa watu wako wa karibu aliahirisha show yake kwa sababu ya msiba huu.